Gharama vifaa hivyo. Nikamwambia vifaa vyako vinagharimu shilingi ngapi? Akaniambia 120,000. Akaniambia kama vipi nichague mawili, nimchukue mgonjwa wangu niondoke naye, kwa kuwa hela ilikuwa sina. Nikachagua la kuondoka na mgonjwa wangu niende naye St. Kizito. Nikarudi pale nikamwambia dokta, mimi hela sina, basi nitamchukua mgonjwa wangu nitaenda naye St. Kizito. Nikamwambia kaka yangu atafute bajaji, akawa anatafuta bajaji. Wakati huo dokta yule akatuita kwenye chumba kimoja, mimi na mama yangu. Kaandika andika, akasemaje? Saini hapa. Nikamwambia si saini kitu nisichokijua. Alafu huyu mama hajamjaza mimba huyu mke wangu, mama kamwandae mgonjwa. Mama katoka kwenye chumba kile, nikabaki mimi na yeye. Ananilazimisha ni saini, nikamwambia si saini. Nikatoka mule. Wakati huo mama kashamvisha mama pa yule mzazi, tunataka tutoke naye, yule dokta ananitishia, ananiambiaje? Wewe nakwambia usipo saini hapo utanijua. Nikamwambia wewe unisumbui. Tukatoka na mgonjwa hadi nje. Yeye kasimama kama hivi, bajaji ipo hapo, tumepakia. Baada ya mita 25 mke wangu kazaa kwenye bajaji. Kituo cha afya kile pale, kazalia hapo ndani ya bajaji. Tukapita humu hadi St. Kizito. Wakaniambia kwa nini nimemchelewesha mgonjwa? Nikamwambia tumefukuzwa kituo cha afya.
Na niliunda timu, tukaja tukawahoji watumishi, tukahoji jamii inayozunguka hapa, tukahoji viongozi, tukaandika taarifa ambayo tuiwasilisha kwa mkurugenzi mtendaji, na hatua za awali zimeshachukuliwa katika kituo cha afya Mikumi. Sasa
Hatua gani?
ya kwanza tumebadilisha uongozi ambao uliokuwepo kwa sababu kulitokea uzembe ambao ulionekana kulikuwa na usimamizi mbovu katika kituo hicho, na daktari yule alitoa maelezo ambayo tayari tumeishampa barua ya onyo katika eneo hilo.
Hatua gani hizo? Kwa hiyo yani anaendelea na hatua, anaendelea yuko kazini, anaendelea kuumiza watu, anaendelea kuchoma choma sindano anazochoma. Na nyinyi ndio mmepewa dhamana ya kuhakikisha watu wanapata tiba, alafu mnaendelea kulea watu wa namna hii. Tangu mwezi wa 4, leo tuko mwezi wa 7 mwishoni. Mama anataka kujifungua. Rais Samia anatoa fedha mama wajawazito na watoto bure. Halafu tuna daktari hapa Mikumi anadai fedha, watu wanakosa fedha, wanabidi kumbeba kwenye bajaji, mtu anajifungulia barabarani kwenye bajaji, halafu bado nyinyi mnamwangalia tu. Sasa huyo nani huyo mganga huyo, nenda na huyu DMO ukamchukue uende naye alale ndani, kesho aanze kutoa maelezo. Na wewe DMO akikukimbia wewe ndio utakayelala ndani.